Video nyingi ambazo zinaonyesha jinsi ya kutengeneza TikTok International Account zinakuonyesha kwa steps ambazo ni ngumu sana, lakini zipo steps rahisi, sijui kwa nini wazifanyi. Mimi nataka nikuonyeshe steps rahisi zaidi kutengeneza TikTok International Account, na ukifanya maelekezo ninayokuambia ni ndani tu ya dakika 2 na unakuwa umeweza kutengeneza TikTok International Account. Hii steps ninazokuonyesha hakuna mtu yoyote anaweza kushindwa kutengeneza. Okay, sasa kuanzia leo huna haja ya kumwomba mtu kwamba nitengeneze TikTok International Account kwa sababu nimekuonyesha hapa leo free. Kwa cha kunifanyia wewe tu ni kusubscribe kwenye channel yangu na pia kulike hii video, pia ukishare na marafiki itakuwa vizuri zaidi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Okay, tutaanza na email mpya. Kwa hiyo cha kwanza tengeneza email. Kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu, alafu nitabonyeza hapa juu kwenye email yangu, kisha nitabonyeza kwenye add another account hapa, alafu nitabonyeza Google ili niongeze email ya Google, kisha nitaweka password zangu, kisha itakuja hivyo. Kwa hiyo hapo nitakiwa niseme create account hapa chini, kwa nitabonyeza hapa chini create account, kisha nitabonyeza for personal use hapo. Okay, alafu nitaweka jina langu la kwanza ambalo naitaka niitumie. Kwa mfano hapa nitajiita Jason, alafu hapa last name nitajiita Deras, Jason Deras, kisha next. Alafu nitaweka mwaka wangu na mwezi na tarehe za kuzaliwa ambazo ninataka niziweke hapa. Alafu nitaweka gender, mimi ni male, mimi ni wa kiume, kisha nitabonyeza next. Sasa nitachagua hapa email kati ya hizi nilizoletewa. Kwa hiyo mimi nitachagua hii ya kwanza, alafu nitabonyeza tena next. Hapa nitatakiwa niweke password sasa. Kwa hiyo nitaweka password zangu ambazo nataka. Okay. Hapa tunatengeneza tu kwanza email, then tumeshaitengeneza, ndo hii hapa, then ndo hii hapa, kisha bonyeza next, kisha agree hapa chini. Yes, na hapo tumeshatengeneza email yetu sasa. Okay, sasa tunaenda wapi sasa? Tunatakiwa twende katika Play Store, twende Play Store to download application ya VPN. Okay, kwa twende Play Store alafu download VPN inaitwa Super VPN. Okay, kwa hiyo katika sehemu ya kusearch hapa wewe andika Super VPN hii hapa, alafu download Super VPN ndio hii hapa, lakini mimi tayari nimesha download, kwa hiyo nitaifungua. Okay, steps ni hizi, steps is simple, hazina mambo mengi wala nini. Okay, Super VPN ndio hii hapa tayari nimeshaifungua. Kwa hiyo ni select hapa juu nimeweka UK, United Kingdom, kisha nitabonyeza connect kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo hapo tayari tuko connect.